Kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu Harmonize, Konde Boy Mjeshi na Esma Platnumz kuwa penzi lao halikuanza leo, penzi lao lilianza kitambo kile. Mambo mengi yamezungumzwa hapa kati, lakini DC Mwijaku naye ameamua kuja kufunguka kuhusiana na ishu hii ya Harmonize na Esma Platnumz. Mwijaku yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kuposti moja ya picha ambayo inamuonyesha Harmonize. Hii ni TBT jamani. Na sasa unaitazama hapo akiwa na Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz. Lakini amekuja na kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na moja ya picha hii, akidai ya kwamba hawajaanza leo, wameanza kitambo kile, wameanza zamani kabla hata Harmonize hajajipata vizuri, ndo alikuwa anajitafuta, lakini sasa hivi kashajipata jamani. Lakini DC wa Instagram, kipenzi cha Watanzania, alikuja akaandika moja ya ujumbe ambao unamuhusu Diamond Platnumz. Baada ya kupost moja ya picha hiyo ambayo unaitazama hapo, alikuja akasema kwamba kwa hiyo kwa sasa hivi rasmi Mwambino anamuita Makonde shemeji. Do. Diamond Platnumz anamuita Harmonize shemeji kwa sasa rasmi. Haya ni maneno ya DC. Akuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba kweli malipo ni hapa hapa duniani. Swali linakuja, je, kwenye harusi atatoa zawadi gani? Kwa sifa zake za kutoa zawadi kwenye maharusi, akamalizia kwa kucheka tu. Sifa za Diamond Platnumz, hatoi zawadi kwenye harusi. Je, harusi ya dada yako kipenzi utafanya nini? Bwana Mwambino, bwana Diamond Platnumz, utafanya nini? Utatoa zawadi gani? Haya yalikuwa ni maneno ya Mwijaku, lakini hakuishia hapo, akasema kwamba sema wametoka mbali sana hawa jamani, sema wametoka mbali, wametoka kitambo, hawajaanza leo wala jana, wameanza kitambo kile, wameanza enzi za Mwalimu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mwijaku, lakini komenti na maoni yamekuwa ni mengi sana mpaka na sisi tukasema hebu acha tukusogezee maoni ya wadau. Lakini na wewe nakusii, kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe channel yetu, andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hebu tupitie maoni ya wadau wanasema nini. Huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba Harmonize asivyokuwa na akili, huo ni mtego. Akishatembea naye tu biashara kwisha jamani. Da. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Harmonize akiwa amemuoa sister wa Diamond itakuwa amefanya kitu kizuri sana. Amemaliza uadui kabisa na nampongeza sana tena naiombea ifanikiwe. Konde una akili sana Big Brother. Lakini huyu hapa akasema kwamba Wanayanga tukutane mapema kwa Mkapa Jumapili ijayo. Hivi fainali itakuwa wapi jamani vile? Wananchi nyie hatari sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we Mwijaku, Mondi na Harmonize wanatuchezea akili, chunguza. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akisema kwamba huyu Mwijaku ni mmoja tu, mimi nasema siku hizi namwamini sana kwa 100%, akiongea kitu kinatokea. Akaweka emoji za kucheka. Nilianza kumwamini kwenye sakata la EFM. Do. Lakini huyu hapa akaja akamjibu akasema kwamba sasa kwani macho yako huwa yanawaona akina Mwijaku wangapi? Si ndo huyo huyo mmoja binafsi au? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bila kumtaja Mwambino hutoboi wewe. Bila kumtaja Mwambino hutoboi wewe. Mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, unalizungumziaje issue hii unaizungumziaje na kila alichokiandika Mwijaku? Je, wewe unakizungumziaje? Hebu andika komenti yako hapo chini. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Nawatakia jioni njema.